Yes bana, mimi naitwa Kasmalo, niko na Kwisa, kamanda Mzimkavu bana. Brother, inakuwaje?
Bongo Trends kabisa, niko fresh.
Ah, mko poa? Hongera bana. Mwanzo ulikuwa mgumu sana. Kuna watu pengine wasingezania kwamba kungekuwa kuna consistency ambayo nyinyi mnayo, licha kuwa mikwala kuwa mingi, mara kushtakiwa. Mnafikiri nyinyi mliwini wapi?
Sisi bwana tumewini wapi? Unajua mdogo wangu, tumewini kwenye kujiamini na kuamini kile ambacho tunakifanya. Unajua unapofanya swala la umbea lazima ufanye kwa kubalance shobo, kubalance ujasiri, kubalance kujiamini, maana pia uki overjiamini kitakukuta kitu. Uki overshobokea mtu kitakukuta kitu. Kwa hiyo sisi nadhani tumewini kwenye kubalance story zetu, kubalance namna ambavyo tunavyo handle mambo yetu ya KICU
Ni kweli Harmonize ana mind?
mpaka kesho kutwa. Hivi hujawahi kugundua kwamba katika tangia tumeanza inawezekana ikawa ni rahisi zaidi kumpata Diamond kuliko Harmonize? Kwa sababu gani? Harmonize kwanza anajua alitukosea. Unajua sisi hapa ni wambea, lakini pia at the end of the day ni wanahabari. Unapoanza kumtukana mwanahabari matusi ya nguoni, and then kesho unategemea tena acheze ngoma yako. Sometime kama namuelewaga Juma hivi akiwaga mpendi, sometime kama naona no, Harmonize ana character yake, ana vitu vyake, unajua ana ule ugangster wake, mtu mkubaligi hivyo hivyo. Lakini yeye kutupenda kuto kutupenda nadhani haijatufanya sisi tushindwe kufika kwenye msimu wa 10. Kwa hiyo atapokuwa tayari kutukaribisha kwenye mjumba wake, pasipo kwenda pale tukakuta ametuandalia mazingira tofauti, basi sisi tupo. ICU ni kwa ajili ya mastaa wote.
Inawezekana sababu kwa sababu nyinyi mko karibu sana na Kajala, anaona kama vile mnamkumbatia Kajala. Yaani nyinyi ICU.
Kwenye makundi Juma ndio yuko karibu na Kajala.
Okay, sawa. Maybe kwa sababu mara nyingi mnatoa labda story ambazo unajua mara nyingi binadamu hatupendi kutolewa kasoro, eh?
Ni kweli.
And of course unapenda kusifiwa. Mkiangalia ICU mara nyingi mnaboresha pale ambapo wasanii wanakosea, panahitajika kujengwa. That's why tumeona Diamond akiwa mind, Rayvanny akiwa mind, hatuwaoni. Mnafikiri kwa sababu yeye hapendi kutolewa kasoro, anapenda kusifiwa tu?
Yes, of course. Yaani umeiongea vizuri sana. Inawezekana ikawa ni hivyo. Yaani kwamba story nzuri tu ndo zitoke, story nzuri tu. Lakini ukishakuwa star huwezi kaa kila siku unakaa na story nzuri. Yaani hata kama mtu ambaye sio star, sio kila siku ni mwema. Kwa sometimes pia kuna vitu fulani, vitu fulani hivi. Hasa hivyo vitu hivyo ndo vimetuwekea sisi mpaka tumefika season ya 10. Kwa sababu hivyo vijitu jitu sisi tusipovipata, ina maana wewe kila siku tukusifie. Harmonize kaachia album, Harmonize kanunua marenji, Harmonize. Kwa siku ambayo umemnyang'anya Kajala gari tusiseme. Siku ambayo labda umezidiwa akili na mwanamke kachoropoka na range ambayo labda pengine wewe ulihisi labda angeiacha angeondoka mwenyewe, tusiseme, sio kweli. Mastaa wanaoelewa wanajua kazi ya umbea ilivyo. Tutatangaza kizuri, tutatangaza na kibaya.
Kati ya Harmonize na Kajala, nani anamwaza mwenzake sana kwa asilimia kubwa? Maybe hata kwa mabaya.
Yako ni nzuri sana. Hivi mwaza nini wewe? Una akili wewe, utafika mbali. Harmonize. Harmonize anamwaza sana. Japo mara ya mwisho kabla hawajarudiana nasikia Kajala alikuwa anatapatapa hatari. Ila kwa sasa hivi kwa level aliyofikia Harmonize nahisi anamwaza Kajala sana kwa sababu za kimapenzi, kwa sababu pia za kibiashara. Alivyokuwa na Kajala alikuwa hivi, aone sasa hivi Harmonize kama kuna kaupoozo fulani hivi, au ni mimi tu? Ongea kweli hata yeye mwenyewe.
Inawezekana kakawepo.
Naona sasa hivyo. Kwa hiyo lazima muwaze. Kajala alikuwa anamchangamsha. Yeah.
Unavyoona sasa hivi hawawezi kuja kurudiana tena, mbingu na ardhi.
Hapana. Kwa style waliofika mpaka kuumbuana vile? Hapana. Sidhani. Yaani mpaka kuumbuana vile wanarudi kufanya nini sasa? Wakirudi na maana kuna mmoja anarudi sasa, kuna anarudi kazini. Ukaa ukijua hivyo. Yaani wakirudiana kuna mmoja anarudi kazini. Either Harmonize anarudi kazini kukomesha au Kajala anaenda kuchukua vingine sasa. Kachukua range safari tunaenda kuchukua na nyumba. Lakini kurudiana, kwanza wale wote mamasta.
Jeuri.
Sio tu wajeuri. Kajala long time kitambo, master. Harmonize mwenyewe pengine huko Mtwara kajifunza umaster. Japokuwa kachelewa kuja Dar lakini ana umaster. Kwa hiyo wale wamekutana wote manguli.
Jinsi ambavyo wanavyovutana sio kikawaida, na taarifa ambazo nilikuwa pia nishazisikiaga, hata jinsi ambavyo mama yake pia alikuwa aliongea, yani unaona kabisa kwa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya hiyo triangle ya hao watu watatu.
Na ni sawa Marioo kumind Abigail.
Sio sawa. Marioo ni star mkubwa na mind vipi Abigail? Yani anataka nini sasa, kumpandisha zaidi au? Basi kama anataka kumpandisha zaidi inawezekana basi labda ni namna ya kumpandisha zaidi, kwa sababu wewe Marioo unaendaje kuanza kumjibu Abigail? Eti oh sijui nini, akiendelea kuna vitu nitavimwaga, kuna vitu nitasema. Come on. Chill bro. Yule kwanza ni mtoto wa kike, kasichana kadogo, na yeye mwenyewe anatafuta mwanya kama wewe. Kama kweli ulimtoa kwenye ngoma, tuoneshe basi, tudhihirishie kwamba haukumtoa kwenye ngoma. Lakini kama ulimtoa kwenye ngoma asiongee, asilalamike.
Kuna watu wanasema vision.
Ongea vile ndo inakuja kutupa majibu ya maswali mengi. Huko studio mlivyokuwa mnarekodi ngoma, mlikuwa mnarekodi ngoma katika mood zipi? Mlikuwa mnafanyaje fanyaje yani mnarekodi ngoma mpaka yani ilikuwaje kuwaje yani?
Kwa nini umezitoa?
Na kwa yani vipi yani?
Na Alikiba mlishindwa kurekodi ngoma nyingine.
Watakuja kutolea na siri. Alafu unajua ukija ukibishana na mtoto wa kike anakuja kuyaongea ambao hukutaka yaongee. Mtihani huo.
Unakuwa ni wa moto.
Hivyo.
Tumalize na hili hapa la mwisho. Inasemekana bwana, za ndani kabisa. Za ndani inasemekana kwamba Marioo amezinguana na Diamond. Kuna kauli ambazo Marioo aliongea kwa watu, zile kauli zikamfikia Diamond. Sijajua sasa. Zikamfikia bwana Dangote. We zombie we.
Marioo si mdau wa ICU au hujui? Yeye yule nesi wetu wa zamu. Mimi nakwambia kila mtu anapenda umbea usawa huu. Kwa hiyo ina maana Marioo aliongea umbea, katika ule umbea aliongea ukamfikia Diamond. Na aliyempekea umbea Diamond naye ni mbea. Marioo kuna kipindi ambacho inasemekana alikuwa ana kuna fununu za kutaka kusainiwa WCB. Naona hizo fununu hazikuweza kuwa kweli. Kwa hiyo huenda ikawa imesababisha kukawa kuna kaja kama kajimkwaruzano hivi kati yake na Diamond, namna ambavyo ile issue haikuwezekana, kwa sababu nakumbuka Diamond alishawahi kuoffer hadi kumlipia video yake ya ngoma yake ile ya kwanza ambayo ili hit sana. Nadhani kitu kama hicho. Sasa ukienda kuniambia kwamba kuna maneno yalitambaa, sasa Diamond Marioo akikaa na Alikiba, unategemea Diamond asiuawe? Anakufa na vifo vyote. Lazima uawe. Hata ingekuwa wewe. Yaani wewe unakaa na Alikiba afu muongelee Diamond wewe. Sasa kuna story gani tena hapo?
Lazima muue kidogo.
Sasa hapo issue ni kwamba nani mwingine alikuwepo? Huyu ambaye alikuwepo mwingine wajiulize wao wenyewe. Huyo ndo alipeleka habari.
Kana kwamba Diamond akamfuta kwenye group la washikaji na wakubali.
Kamdelete kote.
Semekana.
Watu wabaya.
Sasa bana Uncle Kwisa, mimi nakushukuru sana brother Kwisa kwa time yako.
Poa, nashukuru bwana. Nashukuru pia. Tuko pamoja. Bongo Trend.
Bongo